Kwa mantiki hiyo, daraja hili ni la kimkakati, na hapa nitoe agizo kwa vyombo vya ulinzi na usalama kujipanga kulinda daraja hili. Hili ni daraja la kimkakati, ni la aina yake ndani ya nchi, lakini si la Tanzania peke yake. Ni daraja litakalotumika katika ukanda huo wa Afrika Mashariki kama nilivyosema, na hatuna budi kulilinda. Kabla kuendelea, niombe radhi, nitambue pia kuwepo kwa balozi rafiki yetu, balozi wa China. Yuko pamoja hapa na sisi. Ndugu wananchi, katika nia ya kuimarisha miundombinu ya usafiri na usafirishaji, serikali kuanzia mwaka 21 hadi 25 imekamilisha ujenzi wa madaraja mengine makubwa 9 yaliyopo katika maeneo mbalimbali nchini. Madaraja hayo ni pamoja na Tanzanite na daraja la Gerezani yaliyopo jijini Dar es Salaam, madaraja ya Kiegea na Ruaha mkoani Morogoro, daraja la Wami mkoani Pwani, daraja la Msingi mkoani Singida, daraja la Kitengule mkoani Kagera, daraja la Ruhuhu mkoani Ruvuma na daraja la Mpwapwa mkoani Dodoma. Aidha, madaraja ya Loa Mpiji na Mbambe Pwani, daraja la Itembe Simiyu na daraja la Sukuma Mwanza, daraja la Pangani Tanga, Kerema Maziwani Dodoma, Kibakwe Dodoma, Mirumba Lindi na Jangwani Dar es Salaam, ujenzi unaendelea. Hayo nayo ni madaraja muhimu na ya kimkakati katika maeneo yaliko. Katika hatua nyingine, ndani ya miaka 4 iliyopita, serikali imeimarisha mtandao wa barabara nchi nzima, ambapo jumla ya kilomita 1365.87 zimekamilika kujengwa kwa kiwango cha lami na kilomita 2380.4 ujenzi unaendelea. Ndugu wananchi, ujenzi wa madaraja na barabara, hususan madaraja makubwa kama hili, unagharimu fedha nyingi. Kama tulivyosema, daraja hili limegharimu bilioni 718. Hivyo sote tuweke umuhimu wa kipekee katika kuenzi rasilimali hii kubwa iliyowekezwa kwenye sekta ya ujenzi. Aidha, Wizara ya Ujenzi na Wakala wa Barabara TANROADS, hakikisheni daraja hili linatunzwa kwa kufanyiwa ukaguzi wa mara kwa mara na matengenezo kinga kwa wakati ili liweze kudumu. Waswahili wanasema kitunze ili kidumu.
The Bantu, The Bantu.